Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 16/17 naomba bunge lako tukufu lijadili na kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara fungu 48 na fungu namba 3 kama ifuatavyo. Mapato ya serikali bilioni 111 772 746 400. Matumizi ya kawaida bilioni 16 342 791. Matumizi mengineyo bilioni 25 531 158. Jumla ni bilioni 41 873 949 elfu. Matumizi ya maendeleo fedha za nje bilioni 10 bilioni 20. Jumla shilingi bilioni 61 873 na shilingi 949 elfu. Jumla ya matumizi ya kawaida na maendeleo ni shilingi bilioni 61 873 949. Tume ya Taifa ya Matumizi ya Ardhi, fedha za mishahara shilingi milioni 845 fungu namba 3, hili ni jipya, 845 280 elfu. Matumizi mengine shilingi milioni 901 631 elfu. Jumla kuu fungu hili namba 3 ni bilioni 1 746 911. Jumla ya matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 1 746 901. Mheshimiwa Spika, maombi ya fedha hizo katika mwaka wa fedha yamezingatia miongozo mbalimbali na pia ajenda ya serikali ya kubana matumizi ya kawaida na kuelekeza kwenye shughuli za vipaumbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho natoa shukurani zangu za dhati kwako binafsi na waheshimiwa wabunge kwa kunisikiliza. Naombeni muniunge mkono na ninahakikishia waheshimiwa wabunge na wananchi kwa ujumla, wizara yangu haitalala hadi ardhi iwe salama na yenye faida kwa wote na hususani kwa wananchi wa kawaida. Tushirikiane kukomesha ulaghai, udanganyifu na ukiukwaji wa sheria. Ardhi isiyoendelezwa inyang'anywe bila kujali ni ya nani na iwe kwa mujibu wa sheria. Kuwe na fursa sawa kwa kila Mtanzania kumiliki ardhi iliyopangwa na kupimwa. Ardhi imnufaishe Mtanzania na iwe kichocheo na chanzo kikubwa cha uchumi na mapato ya serikali.